Ndani yao mna mauti. Akaona malaika, lakini hakuona kama kuchukua umbo la malaika kuwa ni sawa kwa kuja duniani, lakini akachagua kukamata umbo la mwanadamu. Haleluya!
Amen.
Muumbaji aliumba vinavyoonekana na visivyoonekana, mwenye mamlaka yote, mwenye utukufu wote. Haleluya!
Amen.
Angalitaka hata angalichomoka tu wa Mungu ule. Haleluya!
Amen.
Kama vile Eliya alinyakuliwa ghafla akaenda, hata Kristo naye angalikuja hivyo, lakini akachagua kukamata umbile ya mwanadamu.
Amina.
Haleluya!
Amen.
Katika upendo ambao Mungu alikuwa naye na mwanadamu, Mungu anaona sitaacha mwanadamu aharibike milele, sitamwachia, sababu sikuumba mwanadamu kusudi ibilisi ndiye amuexploite. Haleluya!
Amen.
Sitamwacha katika mateso na lile gumu ambalo limempitia. Sitamwacha asumbuliwe na kila aina yote ya magonjwa.
Amen.
Sitamwacha azarauliwe siku zote mwa kila wakati.
Amina.
Leo Wafilisti wanakuya wanawabeba katika utumwa, kesho Misri inakuya inawabeba katika utumwa. Kristo Mungu akasema kwisha. Haleluya!
Amen.
Lazima huyu mtu, sababu mimi ninaona udamani wake. Haleluya!
Amen.
Ni mtu wa damani anayefaa, maana hapo mwanzo nilitamka tumfanye mtu kwa mfano wetu, afanane nasi. Sasa huyu mtu sitamwacha mikononi mwa huyo ibilisi.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Sitamwacha huko, sababu wakati Mungu alitamka laana juu ya mwanadamu, juu ya Adamu, juu ya Eva, juu ya nyoka, Ibilisi nafikiri mahali alikuwa anasema omwe, amena, vile omwe. Haleluya!
Amen.
Ilikuwa ishakuwa nini? Hii mtu yenyewe unatengeneza na potopoto, unapuliza pumzi, unampa mamlaka kubwa hivi, bikwe vile atakufa. Haleluya!
Amen.
Na zaidi ya ile shie bote na yeye motoni. Haleluya!
Amen.
Ile siku shetani alishangilia, alifurahi kuona mission yenye alikuwa nayo kwa kumpoteza mwanadamu Kumpokonya kwenye mkono wa Mungu, anaresi akashangilia, akasema ninaweza. Hapa kila kizazi cha mwanadamu ya kwanza kinakuwa na mipaka ya kuishi. Haleluya.
Amen.
Sababu ye mauti ameingia. Haleluya.
Amen.
Ya pili, ule mwanadamu hatakuwa tena na salama, sababu magonjwa imeingia. Cha tatu, ataishi kuwa mtu wa mawazo, sababu michongoma na miiba itamuotea. Haleluya.
Amen.
Cha nne, anaharibiwa sababu laana zimemfuata. Haleluya.
Amen.
Unapotembea laana, unapokwenda laana. Hakujua shetani, hakujua kama Mungu ndiye mwenye uwezo, mwenye mamlaka. Haleluya.
Amen.
Hakujua kama kuna rehema, kuna msamaha itakayotokea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati Mungu alituma manabii wakina wa Eliya, wakina wa Danieli, wakina wa Isaya, wakina wa Yeremia walikuja ulimwenguni, lakini huyu huyu shetani anafanya na mioyo ya wafalme kuwa kaidi, ili kuaibisha tu mwanadamu asipate kutoka katika shene, katika condamnation. Haleluya.
Amen.
Lakini kumbe Elombe mobali iko naangalia.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Anaangalia. Ilifika wakati Mungu anasema nono, trop c'est trop. Shauri, nani mwenye iko capable kushuka kwenda kuokoa taifa langu mikononi mwa Ibilisi? Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Zaidi.
Tunajua mbinguni kulikuwa bingwa mwenye alipigana na shetani, malaika Mikaeli, lakini saa aliona ile siingie kule. Maandiko nasema hakuna mtu, bali kulitokea mwana neno la kweli, anasema unitume mimi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unitume mimi. Mwenye kujiaminia, mwenye kujisadiki, niko capable. Haleluya.
Amen.
Kushuka mateso tayapata njoi ndio. Haleluya.
Amen.
Hatua ya kwanza, uendi kama Mungu, uendi kama utukufu. Tulisoma juzi, mtu wa kudharauliwa, mwenye masikitiko, mwenye kukataliwa mbali, hata mtu apendi amtazame. Haleluya.
Amen.
Angalia mtu namna huo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Leo tunaona watu wanafia vyeo. Mtu yuko capable auwe milioni ya watu metu apate nini? Cheo. Haleluya.
Amen.
Ye hajali na mtu, iko tayari kufanya uharibifu wa aina yoyote mbe apate nini? Cheo. Na cha ajabu tunaona na wengine wanajiita watumishi, lakini iko capable wa kusacrifier watu wa Mungu, lakini yeye akuwe na cheo, apate madaraka. Haleluya.
Amen.
Akakamie madaraka. Hata unakufa hakuna problem. Haleluya.
Amen. Zaidi.
Hata wakileta pesa ya Ebola, kamata kula, ila watu wakufe tu. Haleluya.
Amen.
Angalia sasa mfalme mwenye tofauti, mnyenyekevu, mtiifu wa kujishusha. Haleluya.
Amen.
Yeye hakuona cheo, hakuona mamlaka, hakuona raha aliyo nayo mbinguni kuwa ina faida wakati mimi ninateseka ndani ya ulevi, wakati wewe unateseka ndani ya uzinzi, wakati unateseka ndani ya umaskini, wakati unateseka ndani ya laana. Haleluya.
Amen.
Hakuyaona kuwa ya faida. Haleluya.
Amen.
Hakuona faida ya hiyo, ndiyo kwa maana akaamua niache utukufu. Haleluya.
Amen.
Niache falme, nishuke kama mwana kondoo. Haleluya.
Amen.
Ili niresi kubomoa mipango ya Ibilisi. Haleluya.
Amen.
Mara moja Kristo akavaa umwili, anaingia naye mtumbo ya mwanamke. Haleluya.
Amen.
Sasa huyu mtu anaweza kosa kujifanyia mahali pa kifahari. Ye mwenyewe aliweza kuingia ndani ya tumbo ya mtu, ya mwanamke, pasipo mapenzi ya mume na mke, lakini anaingia mtumbo ya mwanamke. Sasa umo ndani anaweza kosaje kujitengenezea makao mazuri, mahali pa kuzaliwa mazuri, kuamuru malaika waje wafanye sekirite yake katika ulimwengu wote, mpaka Herode apangie kifo kia Yesu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Zaidi.
Aliingia kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Miezi 9 iko tumboni mwa Maria. Nani alikuwa anamchunga? Si ni ule ule Roho?
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Sasa huyu Roho, huyu mfalme akaona ni lazima nizaliwe ndani ya hori la ng'ombe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ishara za kwanza zinaanza kuonekana, ukombozi inaanza kuonekana. Mfalme akuona kuwa ufalme ni kitu, na mimi niteseke katika umaskini, nizaliwe katika hori la ng'ombe, kusudi huyu uzao wake usiteseke.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amina.
Kusudi huyu umaskini usimpeleke tena, laana zisimpige.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Akalazwa ndani ya hori la ng'ombe. Kama ingalikuwa ni wewe mama, ile siku wakwenu wanakia kukamata, ile haiko ndoa, haiko bunyumba. Ha! Haleluya.
Amen.
Maria anazala mtoto Masia, mfalme wa wafalme, anazaliwa katika uchafu ya mambuzi, ya makondolo, ya mang'ombe, mikoyo ya mang'ombe, majani yenye kuoza, harufu mbaya, vidudu vinatoka humo ndani. Ona maisha yenye mimi na wewe tulikuwa nao, ndiyo hiyo.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ndiyo mahali sisi tulikuwa,
Ndio.
maisha mapotovu, harufu yetu ikuwa mbaya. Mtu wengine hawawezi kumsogelea. Wewe unaweza Mtu anazungukwa na mavi ya mbuzi, mavi ya ng'ombe, mavi ya kondoo, mikoyo ya kondoo, majani imeoza na mikoyo. Utamsogelea ule mtu? Haleluya!
Amen.
Njia unatafuta yako njia. Haleluya! Na ni vile ndiyo sisi tulikuwa watu ovyo, watu bule. Haleluya!
Amen.
Sasa Kristo Yesu anazaliwa hapo. Haleluya!
Amen.
Mule ndani ya hori la ng'ombe. Haleluya!
Amen.
Akishazaliwa pale, Herode iko munyumba ya kifahari, iko na sécurité ya jeshi lake. Haleluya!
Amen.
Amen.
Iko na kila kitu, kikosi ya jeshi, lakini anakuya piga vita mtu mwenye anazaliwa muhori ya ng'ombe.
Ah, ah.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Anakuya piga vita mtu mwenye anazaliwa katika hori ya nini?
Ya ng'ombe.
Amen.
Kwa nini? Haleluya!
Amen.
Sababu yeye alikuwa na ujasiri ya kujua si mtu kawaida.
Amen.
Ndio.
Haleluya!
Amen.
Ni kweli amezarauliwa, amejishusha, lakini ule si mtu kawaida,
Ndio.
Mhm.
si mtoto kama watoto wengine. Haleluya!
Amen.
Amen.
Si mwanaume kama wengine wanaume. Ule ni mwanaume wa wanaume wote.
Ndio.
Huyo ni Bwana wa mabwana wote.
Amen.
Amen.
Huyu ni mfalme wa wafalme wote.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Huyu ni mwenye uwezo na mwenye mamlaka. Sasa hivi akingali kabebe katoto, nione kama ndaresi kukamaliza. Haleluya!
Amen.
Amen.
Niangalie kama ndaweza kukamaliza. Haleluya!
Mm.
Sasa Herode anapanga njama, anatuma jeshi, kila mtoto mwanaume akate kichwa tangu miaka 8 hadi kuzaliwa, kichwa ikatiki. Alifanya vile jua nini? Juu hakujua na siku alizaliwa, hakujua na saa alizaliwa.
Ndio.
Sasa yeye anasema omwe nianzie kui miaka mpaka kuwa kuzaliwa, manake kama bado hayazaliwa, kama ikingali dalili, atakufia mbale wenye watazaliwa. Haleluya! Na kama ishazaliwa kuisha pita miaka 5 na zaidi, atakufia mbali. Haleluya!
Amen.
Amen.
Kumbe ajue iko na kope na nani. Mbingu mara moya zisha sinyale Joseph, chukua mwanamke wako na mtoto, toka. Herode anamtafuta mtoto wa ndugu. Haleluya!
Amen.
Amen.
Tangazo haikusema kama tunatafuta mtoto mwenye alizaliwa ni mfalme. Hapana. Haleluya. Me tangazo ilisema kila mtoto mwanaume afe nini? Hauao. Si ni vile?
Ndio.
Unajua katika mambo mingi kama hauna maarifa unapotelea mjia. Kanisa wanaweza kuleta mambo fulani sababu wanaona Eugenie anaamini, anaokoka. Sasa wanaona kiwango ya baraka zenye atafikia kule mbele. Unakuta kuna kuya vipingamizi, wala ndani ya koral wala ndani ya kanisa. Kama hauna elimu ya ndani unapitia mwile vipingamizi. Haleluya.
Amen.
Amen.
Hata kama Herode anasema watoto wanaume wote wauawe, lakini mauti ile iko natafuta ni Masia. Haleluya.
Amen.
Amen.
Sasa.
Watoto wanaume wa uwao. Mimi hakusema jina la Yesu.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Halo, walianza uwa, wanaua, wanaua. Sasa sababu Mungu yeye ni Mungu, yeye akapata tafsiri ya na mawazo na maneno yenye Herode anasema. Aseme watoto wauawe kwa sababu watoto wote wanazaliwa ni wabaya. Hapana, lakini kwa kutafuta Kristo ili ukombozi usifikie mara moya, Mungu naye akukuya anaambia bazazi bote, bamama, kila mweko na mtoto mwanaume afichike mtoto wake, wala akimbie hapana.
Mm. Amen. Mm.
Akaenda akaambia Joseph, malaika akaambia Joseph, sababu Joseph wake ndio mwenye anatafutika mwile mauti.
Mm. Ndiyo.
Hawa wengine wanaweza kufa, haina problem, na ulimwengu tu itaokolewa.
Mm.
Haleluya!
Amen.
Wanaweza potea, me watu wataokoka tu, lakini huyu astahili afe. Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Ti wakati Herode alikufa, tena malaika anamwambia Yesu, Yosefu, unaweza rudia bila nadai, bila nadai, rudisha mtoto tu salama hivi. Manake Yesu iko sécurisé na Mungu, Herode iko sécurisé na ulimwengu.
Amen. Ndiyo.
Haleluya!
Amen.
Unaona ile tofauti mbili.
Ndiyo.
Huyu ana jeshi inaonekana katika macho ya mwili, lakini pana vikosi vya juu vinamlinda.
Amen.
Kuna kikosi kinafanya renseignement ndani ya ulimwengu wa roho.
Mm.
Haleluya!
Amen.
Sasa Herode yeye yuko kimwili na kimwili haiwezi shinda kiroho.
Ndiyo.
Haleluya!
Amen.
Mara moja Kristo yeye analinda. Ukikuwa mtu wa kiroho, ulimwengu wa mwili hauwezi kukuzidi.
Amen. Amen.
Haleluya, haiwezi kukushinda.
Amen. Amen.
Njama zote za Herode zikaharibiwa. Sasa Kristo Masia analindwa. Watoto wanaume wamekufa hatari. Mara moja naona sasa ndiyo hii siku kabisa inafaa tu kuomba, unaingia mara moja mwile mtego. Haleluya! Ijapokuwa wewe watoto wako si kama wao.
Ndiyo.
Haleluya,
Amen.
haleluya!
Amen.
Mimi si kama wao.
Amina.
Watakwambia unaona hii siku watoto wanachanganyikiwa, basika hii siku vraiment kubeba mimba, wanafanya nini? Wewe mzazi, naona sasa Mungu tu njoo atusaidie. Basi kushauria tunashauriaka me Mungu njoo tu atusaidie. Mara moja ulishaingia ndani ya ile mtego. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Zaidi.
Lakini kama unaelewa, mimi si kama wao. Yesu si kama watoto wanaume wengine.
Ndiyo.
Hawa wengine watoto wanaume watakufa kwa mpanga ya Herode, lakini Kristo atalindwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kusema kuna kijana wa diseta mwenye anafariki. Haleluya, haleluya.
Amen.
Sasa ase mwenye shamba mwenye ndio anavuna kisa anapenda. Wakati yeye mwenyezi shamba anasema mkikaa tu na kutii, mkikaa tu na mnatii neno langu mtaishi, miaka yenu itakuwa kama miaka ya miti.
Mm.
Kama hauna maandiko mkichwa, mara moja shetani anakuchezea. Basi Yesu alishindana na shetani jangwani kumaombi.
Hapana.
Alianza, mimi nakwambia kwa neno
Ndiyo.
imeandikwa.
Mm.
Haleluya, imeandikwa.
Amen.
Sasa pata tafsiri ya lile limeandikwa. Liliandikwa hivi juu ya nini? Likafanyika hivi juu ya nini?
Wakati tunatembea katika upofu, na ndiyo maana tulitembea katika upofu, tukafundisha vile vile katika upofu, mambo tusiyoyajua, tusiyoyatafakari, tusiyoyajua, sababu tulikuwa hatuna mwalimu.
Mm. Ndiyo. Mm. Mm.
Lakini tulipopata mwalimu tukaelewa, aha, kumbe mauti haiko faida kwangu.
Ndiyo.
Haleluya!
Amina.
Tukaelewa. Amen.
Amina.
Njoma, jifunze Biblia. Kama kanisa letu tunashurutisha mtu anunue Biblia, maana mule ndio muna neno la uzima, mule ndio muna kweli.
Amen.
Ukijua kweli, hakuna mtu atakia kwambia ase hapana, uvumilie mateso, utamwambia hapana, kuna yule aliteseka juu yangu.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Kuna yule alifanya nini?
Aliteseka.
Aliteseka juu yangu. Chukua maandiko matakatifu, kamata kitabu cha Ufunuo. Kamata kitabu cha Ufunuo. Kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Nao hawakushindana, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Ninasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na malaika ya Kristo na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu yetu mchana na usiku. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkaao humo. Amena.
Amen.
Ole wa nchi na bahari kwa mwenye ghadhabu nyingi, akijua kuwa ana wakati mchache tu.
Amina.
Haleluya. Na ule joka ni nani? Ni Shetani, Ibilisi. Haleluya.
Amen.
Ambaye Kristo ameshindana naye. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Zaidi.
Sasa wanasema na sisi tukashindana na huyu shetani vitu viwili, kwa neno la Na kwa damu ya mwana kondoo.
Amina.
Haleluya!
Amen.
Hauwezi kushinda nguvu za giza pasipo neno, hata kwa maombi. Pastor Absalom amekwisha kutufundisha shetani aogope maombi. Haleluya!
Amen.
Sawa vile mchawi aogope juu navala Mkristo azali mwinda. Haleluya!
Amen.
Haumshinde, lazima yeye ni mshindi tu. Bwana Yesu asifiwe.
Zaidi.
Ase ni wale wenye nao hawakuona kuwa maisha yao ni ya faida. Haleluya!
Amen.
Njoo hao mitume 12 hawakuona kama maisha yao, wakakubali kufa, lakini watangaze, washuhudie ule Kristo, washuhudie ile nuru. Wakakubali vichwa vikatwe, lakini washuhudie. Haleluya!
Amen.
Washuhudie neno. Utumishi ni nyepesi kama Roho Mtakatifu anakuongoza. Haleluya.
Amen.
Hawa wakuona maisha yao kuwa ya maana. Basi ndavala nini, nikule nini, walitaabisha miili yao, maisha yao, wakasakrifia watoto wao, nyumba zao, lakini watangaze habari njema, habari ya uzima, habari ya neema, habari ya ukombozi. Nuru iwafikie watu wasiomjua Kristo wamjue, wasioamini waamini, wagonjwa wapone, wafungwa wafunguliwe, viwete watembee.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Ndiyo kwa maana Kristo alijitwika huu mwili. Hawa mitume nao wakasema
Ndio.
Wao walikuwa 12 tu. Angalia, 12 tu, wanaweza kumiliki ulimwengu wote. Haleluya!
Amen.
Na wewe unafanya nini mpendwa? Haleluya!
Amen.
Unafanya nini? Je, jamaa yako ilishasikia habari njema? Watu hawapotee katika nyumba yenu, katika nyumba ya baba yako, katika vizazi vyenu watu hawapotee. Mitume walisema hapana, tunaenda kushuhudia na sisi ni washindi, tutamshinda huyo shetani, si kwa mangumi, si kwa silaha, si kwa hii, tutamshinda kwa neno la ushuhuda na kwa damu ya mwana kondoo. Hatutakaa kimya, tutashuhudia huyu Kristo alikufa na akafufuka, alisamehe dhambi, usiwe mtumwa tena wa dhambi, alibeba magonjwa yetu, usiwe mtumwa wa magonjwa. Hata kama maadui watatusikia wakikata vichwa vyetu, hakuna maneno, ila nimeshuhudia.
Ndio. Kwa jina la Yesu.
Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Hakuna maneno, lakini nimesema kweli. Mitume walikuwa na ile roho ya hodari. Haleluya, roho ya hodari, kama vile askari.
Amen.
Askari anapomaliza mafunzo, wanamwambia silaha hii tunakupatia, ndiyo baba yako, ndiyo mama yako, ndiyo maisha yako, ile silaha. Na hii udongo, ardhi ya Kongo, utakufa kwa ajili ya. Haleluya. Sasa hata adui aje namna gani, hakikisha hautaangalia mbele nyuma, utajua niliapa.
Mbele ya Bwana kwamba nitafia udongo wao, ardhi ya Kongo. Haleluya!
Amen.
Nitafia ardhi ya Kongo, si kama jeshi ya leo, pesa nauzisha udongo. Haleluya! Sasa mitume hao waliamini Kristo, wakasema kwa ajili ya ushuhuda hakuna atakayetunyamazisha, kwa sababu tumeona kwa macho yetu.
Ndiyo.
Tumeona Lazaro siku 4 kaburini, ametoka ni mzima.
Amina.
Tunasema ni kweli. Amina, haleluya.
Amen.
Mwili amepona, tumeona. Haleluya.
Amen.
Kwa macho yetu tumeona kipofu amezaliwa ni kipofu, anaona. Tunashuhudia yenye ni kweli.
Mm.
Wakamshinda huyo ibilisi. Hapana weye sawa, naanza kuambia, lakini unafikiri kama na gisi unaona hali, unafikiri hii kanisa watu wataokoka? Bo vitu tu vinaanzaka tu vile bo, kwa neema, kwa neema. Ninajua nina ujasiri.
Ndiyo.
Haleluya.
Amen.
Sababu kuna yule aliyenituma, yeye ambaye alishinda yote, amekwisha kushinda.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amina.
Na kama amekwisha shinda, mimi ni mshindi.
Amen.
Haleluya.
Yes.
Sishindwe lolote, ninajiamini. Na ukitembea kama mtu mwenye kujiamini, unastawi ndani ya kujiamini, unatembea sawa sawa.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Sina hofu, sina shaka, ninatembea, ninajijua. Haleluya.
Amen.
Ndiyo maana mpendwa, amini kwamba wewe Mungu amekuita, amekupatia ushuhuda, amekuleta. Kuna wengine walikuwa nafikiri kwamba utazikwa, wengine walifikiri kama hii mwaka mtoto wako utamzika. Peut-être na we mwenyewe mroho yako ulikuwa nasema nikimaliza hii mwaka, huyu mtoto akimaliza hii mwaka vraiment kwanza, lakini nimeona mkono wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Nimeona mkono wa Mungu. Wakati wao unaenda katika jengo kubwa lenye kifahari, instrument kubwa, lakini unateswa na diabete na tension. Shuhudia Kristo. Haleluya.
Amina.
Shuhudia watu wajue kwamba kuna yule alinipenda, kuna yule alinipenda.
Amen.
Hakuangalia udhaifu, hakuangalia dhambi, yeye akafanyika kuwa dhambi, hakuangalia laana, yeye akafanyika kuwa laana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ili watu watakuuliza, unaombaka wapi baba? Unaombaka wapi? Siku moja nimekuta mwenzetu mmoja alikuwa rafiki yangu, alikuwa mizilima, alikuwa anashona kiatu. Sasa nikishaokoka akaniuzishia kitabu ya nyimbo za Mungu ku 1000 francs. Haleluya.
Amen.
Sasa neko naniambia weye hakuna eske vile vyoko nasema hauwezi kufa, hauwezi nini. Tukakuwa na afa pale, maana nikamwambia rafiki yangu, mimi nakwambia mimi nishaokoka, tukunya pombe na wewe kuya nikuoneshe nyumba. Hapana. Tukafanya presque mwezi, siku moja nikasikia tu roho yangu na nikamwambia mimi nakuya kwambia leo hivi, mie sitaingia mauti yako. Mimi nakia kwambia sitaingia mauti yako. Ya pili, hivi unakatala okoka na uko natamka kila mwanadamu anastahili kufa, kesho tutakuzika wewe. Na hapa mimi nakwambia sitatiaka tena mgulu Shona pale walikuwa wanasikiliza ile madeba wa nani. Bale badada nao kwa mtu nikaenda mi naenda kama ni mwezi kani. Siku moja niko napita, niko na kukazi. Bale badada wanakui. Papa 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 jambo. Papa uko nabii. Sasa jua nini? Mniambia uko nabii. Sule papa ulisemaka aseme ule korodo rafiki yako. Haleluya. Ule korodo rafiki yako si aisha kufa. Bakia mkuta mkale kanyumba vya anaweza muyoa korodo mwao katika miguu bibi akwa pale ukanani. Sasa alisha kufa. She tunaogopa. Kweli huko tuko tuna Mungu. Sasa Mungu acheza muokoke. Haleluya.
Amen.
Tutawashinda kwa ushuhuda. Haleluya.
Amen.
Ushuhuda. Amen.
Amen.
Ushuhuda. Kuna watu wenye wanaweza kuona leo, wanaona hii kanisa leo. Meko watu watapita hapa kesho wanasema ni Ulaya ni wapi? Haleluya.
Amen.
Hawa ni watu gani? Na watu wanaanza kuambie tu, na mimi ningiingia mwile kora. Na mimi ningiingia tu. Haleluya. Hapana kesho, hapa sasa utayaona ile kwa macho yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata nikiwa Lubumbashi, hata nikiwa Bakongo, utaniambia seme papa, ulisemaka kweli, kile kenye ulisema kinavaa mwili.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Zaidi.
Hapa kesho watu watakutafuta. Haleluya.
Amen.
Watu watakutafuta. Hapa kesho watu watasema kama hatuende kule hakuna uponyaji. Leo kwenda Butembo, iwe watu wa dini, kama tu ni maombi, twende kule kumesi, wengine hapana. Haleluya.
Amen.
Kuko watu wanapita hata kunjia wanaangalia, hawa nao biko na ta fabrique nini pa. Haleluya. Haleluya. Banapita wanajipiga piga maswali, wengine wanaweza pita na wanacheka, lakini viko aye. Mekesho ni mtego ambao wale wale wanakuja. Haleluya. Wale wale wanakuja. Amena.
Amen.
Na témoignage mtazisikia. Mimi nilikuwa napita hapa, sikuwa najua. Mimi nilikuwa pita kanisa ya Messi na iko chantier. Na mimi apitaka pale tunapita na mbele. Sasa mimi nauliza mbele, hiki kinyumba kyote ni kia nini? Au ni depot ni nini? Mera sasa si ni kanisa, unaona pale Kalemire pale kwako. Ile kanisa iko mbele ya pale kwako. Njoo venye viko na jenga hapa sasa. Ha? Na watu nao. Ile kanisa ya pata hivi. Sasa nakia jenga hiki kia kabambi hivi sana. Namna gani? Haleluya.
Amen.
Si mimi niko nasema vile. Kumbe mimi mwenye niko nasema
Ah.
leo sasa hauwezi fika pale haunioni.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Zaidi.
Haleluya.
Amen.
Sasa Mungu yeye ni Mungu. Hii sauti tuko tunasema iko naenda.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Iko naenda. Katika ulimwengu wa roho iko naumba.
Ndio.
Katika ulimwengu wa roho iko natengeneza. Katika ulimwengu wa roho iko inajenga.
Amina.
Na kisha mlipuko wa uamsho inakuacha. Wakitamka neno ile ile laana inakuacha. Hivi kuya twende kuya kuya kuya. Watu wanakuya kwa wingi, kwa ushuhuda tu na kwa damu ya mwana kondoo wakamshinda ule ibilisi.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Wakamshinda ule ibilisi. Simama tuombe.